Debbie, unaniitia karau anakuja kunishika. Acha nikwambie wewe mwanamke, wewe ni mjinga sana, utumiangi akili. Unaniitia brother yako akuje kunitishia maisha, then unaenda kunishtaki kwa makarau, wanakuja kunishika. Na mimi ni nani? Usiwahi cheza na mimi. Mi na akili yangu natumianga, si kama hiyo yako dogo hivyo. Huyo karau nishamuingiza box, nimemwongelesha maneno matamu, ulimi yangu inakuanga tamu. Inakuanga tamu. Unanisikia Debbie? Ulimi yangu inakuanga tamu, macho yangu inakuanga sexy. Nishamwongelesha huyo jamaa, nikamuingiza box. Sahi ni boyfriend yangu, acha nikwambie. Ameniachilia. Then vile aliniachilia, nilienda kutafuta bogi iende ikaue huyo brother ya Debbie mwenye alikuwa ananitishia maisha na huyo Debbie. Juu mimi sijawahi kula pesa yenu. Huku wewe nitumia pesa ukiwa Saudia, unakuja kuniletea moshene eti ushanitumia do. Mimi hujawahi nitumia pesa yoyote Debbie. Sasa nimetafuta bogi yangu, kumbe hii bogi inajuana na huyu brother ya Debbie Aleki. We, kimenilamba, acha niwaambie. Kumbe wanakuanga timu moja. Yaani hao majamaa wameniseti na mimi acheni niwaambie, hata mnifanyie nini, hamuniwezi, hamtaniweza, siwadanganyi. Aleki amenichukua akanifunga kwa kamba, akaniingiza ndani ya mti, akaanza kunitandikia hapo. Aleki, chenye unacheza nayo ukijui, mkiwa na Debbie. Debbie na yeye anakuja kunimwagia maji na ameweka pilipili. Hiyo ni tabia gani? Na mimi hujawahi nitumia pesa. Pesa yako yenye nilikula ni only 2500. Sasa nashindwa unaniulizia 2500. Hiyo ndio pesa unaniulizia eti unaniwekea maji ya pilipili, unakuja kunimwagilia kwa kichwa yangu, kwa mwili yangu. Mimi huwezi cheza na hii mwili yangu. Acha nikwambie wewe mwanamke, hiyo akili yako hiyo dogo, nataka nikufunze adabu wewe, nyinyi na familia yenu. Mtanitafuta mnikose. Sawa, mmenitesa hivyo, mmenitesa. Aleki amenitesa, kunitandika, kunifanyia kila, hakuna kitu hajanifanyia. Wewe na wewe umetoka kwenye umetoka, unakuja kunimwagia maji. Mtalia, mtakuja kunitafuta, mimi siwadanganyi. Hamwezi nifanyia hivyo. Mwenye ungefai kutesa hivyo Aleki ni Churchill. Juu Churchill ndiye alikuwa anatumiwa do. Mimi unanishika aje, unanikidnap, unakuja unaanza kunitandika. How? Na mimi sijawahi tumiwa pesa. Unanilazimisha nikwambie mahali pesa iko, mahali nini mtoto wako. Kwani mimi nishawahi mzalisha mtoto? We, hebu tuheshimianeni. Mimi sijawahi zalisha Debbie mtoto. Na Debbie sio sister yangu, Debbie sio auntie yangu, Debbie si wa kwetu. Huyo ni mtu hata mimi simjui. Nimemjua kupitia Churchill. Hiyo mambo ya do na mtoto mngefai kuuliza Churchill, lakini mi sio mimi. Mi sina makosa yoyote. Acheni kuniekelea maneno. Juu chenye nimewapangia nyinyi. Najua mnaona ni kuongea tu naongea, lakini this time hakuna kuongea. Nilikuwa tu nawapea time nione kama utaregesha vitu zangu. Lakini nimeona wewe mwanamke uko na mang'aa sana. Hutaki kuregesha panti yangu, hutaki kuregesha simu yangu, simu yangu ushauza. Makeup yangu uko nayo, hutaki kuregesha. Nilikuwa nimekupea time nione kama utaniregesha vitu zangu, lakini saa hii naona imekuwa mchezo ya panya na paka. But mtanitafuta, mtanitafuta mnikose. Chenye nitawafanyia, my friend, mtanitafuta mnikose hii Kenya. Na mtakuja kuregret. Juu mimi sina makosa. Hata wewe Aleki, hata wewe sijui wewe ni mwanaume wa aina gani utumie akili. Mimi sijawahi tumiwa do, then unakuja kuniharass. Aje sasa wewe ushaiona nikitumiwa pesa? Kama uko na evidence, kuja ulete hiyo evidence. Au makara wenyu wenye mliwaambia mimi nishawaingiza box. Sasa hii hata nishamweka box, ameingia ndani. Hey, mimi ni nani? Akili yangu anatumianga akili, si kama nyinyi. Mwenye amtumie akili, mnakuja kunishika, mnanitandika, mnanifanyia kila kitu. Hata mkinitesa aje, hata mniue, siwezi sema ukweli.
Endeni mkauliza Churchill ndiye mwenye alitumiwa do. Mi nilifanya kuolewa kwa hiyo boma. Hujawahi nitumia pesa then unakuja kuniletea ujinga. Madam, tutaheshimiana. Hamtanifanyia hiyo ujinga tena. Nimekasirika sana. Eti Churchill ananifunganisha, hata nimeumia mikono yangu, nimeumia mikono, amenitandika hii kichwa, wananimwagilia maji kwa kichwa yangu. Alinitoa nywele zenye nilikuwa nazo, alikuwa ananifuruta. Unakuja kuniumiza hivyo. Machozi yangu haiwezi mwagika bure. We mwanaume, acha nikuambie. Machozi yangu haiwezi toka hivyo. Mtakuja kunitafuta na familia yenu. Chenye mngefanya, mnafai kufuatilia vile huyo Debbie alikuwa anatumia huyo mwanaume do, na muende mtafute yeye mwenyewe, lakini sio mimi mkuje kuniuliza. Mimi niko na makosa gani surely? Najua makosa yangu penye iko ni 2500 yenye nilikula. Na ukitaka nikuregeshe 2500, regesha simu yangu. Panti yangu usichome, regesha panti yangu. Regesha vitu zangu na bag yangu yote yenye ulichukua regesha. Mimi nitakutumia hiyo pesa yako. Hiyo ujinga mko nayo, nitawaonyesha mahali nitawaingiza. Mahali nitawaeka hamtawahi.